Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Kwa vizuri kabisa.
Nakosaje kwa vizuri kaka?
Mbona furaha sana kaka?
Kaka, tumemnyoa mtu, tumemkanga, tumempelekea ubaya bwela. Kwa lazima tuwe na furaha vibaya mno hapa visiwani Zanzibar hili.
Vyote hivyo leo.
Kaka, kisiwa tumekiteka. Sio kazi ndogo. Kupata ushindi mbele ya Azam FC sio kazi ndogo hata kidogo. Lakini vijana wetu wameweza kufanya hivyo. Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, lakini tunalipongeza benchi la ufundi kwa kazi iliyotukuka, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuendelea kutujalia ubora tuliokuwa nao, lakini tunawapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba hapa Zanzibar kwa namna ambavyo wamepokea Simba, namna ambavyo wameishi na Simba kwa muda wote wa siku mbili, na hatimaye tumekwenda kwenye mechi yetu tumepata ushindi. Ni jambo la kujipongeza wana Simba wote kwa ujumla.
Tuje kwenye mechi yenyewe sasa, dakika zote 90 ambazo wewe umeangalia unaweza ukazungumzia, lakini ndani yake naomba uzungumzie vitu viwili. Fabrice Ngoma hajaonekana muda mrefu kwenye kikosi cha kwanza, hasa kwenye hizi mechi za kimashindano. Leo ameonekana na amefunga. Lionel Christian Ateba, jana nilikuuliza kuhusiana na yeye ukasema tayari ameshajitambulisha kwenye michuano mingine, bado kwenye ligi kuu ya NBC. Hatimaye leo hii pia amejitambulisha.
Kwanza kwenye kuweka kumbukumbu sawasawa, hii ni mara ya pili Fabrice Luamba Ngoma anawafunga Azam FC katika mechi ya ushindi wa 3-0 pale Benjamin Mkapa msimu uliopita. Goli la tatu lilifungwa na Fabrice Ngoma, piga msumari wa mwisho kwenye jeneza, mnyama akaondoka na ushindi wa alama 3. Leo hii kwenye ushindi wa magoli mawili, goli la pili anafunga tena Fabrice Ngoma. Ngoma hajapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu tangu tumeanza msimu huu. Ushindani umekuwa mkubwa wa nafasi, na hii leo ameaminiwa na amefanya kazi kubwa sana. Lakini hiki ndio kitu ambacho tunakisema siku zote. Tunataka Simba ambayo anatoka hatari anaingia danger. Anatoka moto anaingia fire. Ndo Simba hii ambayo tunaitengeneza. Anakosekana Mzamiru Yassin na Yusuf Kagoma, anaingia Ngoma, anaingia na bado kazi inafanyika kwa utimilifu wa hali ya juu sana. Na ili uweze kupata mafanikio kwenye mpira wa miguu lazima uwe na kikosi ambacho utafanya rotation bila kuathirika hata kidogo. Ama mchezaji atakosekana kwa sababu yoyote ile, atakayeingia atakwenda kufanya kazi kubwa. Na Ngoma ameonyesha kwamba ni matured player, pamoja na kwamba hajapata game time ya kutosha huko nyuma. Leo ameingia na amefanya kazi kubwa kwa dakika 90 zote, anaisaidia Simba inapata ushindi. Anatuliza mawimbi ya bahari ya jioni pale pale katikati ya uwanja. Unajua jioni bahari inachafuka, inakuwa na mawimbi sana. Wanaitaga wind breeze. Yani upepo baharini unakuwa mkali vibaya mno. Sasa kazi ya Ngoma ilikuwa ni kutuliza yale mawimbi. Sio kazi ndogo kucheza katikati ya uwanja kwenye Akamiko, kwenye Faisal Salum, alafu Fabrice Ngoma anawatuliza wote na anafanya kazi yake ipasavyo. Lakini kwa kipekee kabisa tunampongeza Ateba, mechi yake ya kwanza ya ligi na anafanya kazi kubwa. Kama ambavyo nilisema tayari Ateba ameshajitambulisha. Yaani Afrika nzima inajua Ateba yuko Simba Sports Club kwa sababu amefunga kwenye mechi ya mashindano ya CAF. Tanzania tulikuwa hatumjui who is Ateba, hususan kwenye ligi kuu ya NBC. Leo amejitambulisha rasmi kwamba yeye ni mchezaji na mshambuliaji wa aina gani. Mechi yake ya kwanza kwenye ligi kuu anafunga goli lake la kwanza, na sio tu goli, acha niweke simu sawa sawa, na sio tu goli ili mradi katikisa nyavu, ni goli la kitaalam kweli kweli. Na amepewa pasi ndefu, kaondoka na mali, ameingia nayo kwenye 18, mabeki wa Azam FC wamekuja wakamfuata wote, vuvu, akawafinya kwa nyuma hapa, yakapitiliza vuvu, akapindua, akapiga posti ya mbali, goli. Goli la maana kweli kweli. Ametumia akili kubwa. Ingekuwa ni mchezaji mwenye pupa, mchezaji mwenye haraka haraka, Mshambuliaji mwenye wasiwasi na maisha, mshambuliaji asiyejiamini. Pale ile ya kwanza tu alikuwa anapiga, lakini kwa Ateba utulivu wake, composure yake, kuna watu wanakuja nyuma wanamkimbiza wasiopungua 6, na unajua mtu akiwa anakimbia na hema, anasikia watu wanamhemea kwenye masikio, lakini ametulia, akawafinya wa Colombia wa Azam, wakapitiliza wa akamwangalia kipa amekaa wapi, ameweka posti ndefu, nyama anaondoka na goli lake la kwanza katika ligi kuu ya NBC. Ni performance yake ya kiwango cha hali ya juu mno, lakini tazama namna ambavyo alikuwa akiwapa kashkash mabeki wa Azam FC, namna ambavyo alikuwa akiwasumbua. Ateba ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza peke yake katika eneo lile na akawadhibiti mabeki wa timu pinzani, kwa sababu Ateba sio tu ball poacher, yani sio tu mfungaji, ni ball player. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira, ana uwezo wa kumiliki mpira, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga. Anafanana kabisa na Ronaldo de Lima.
Yule Brazil kaka.
Nisikilize Tobi, nisikilize Tobi.
Nakusikiliza.
De Lima ndio mshambuliaji aliyekamilika zaidi duniani. Ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kufanya chochote De Lima akiwa na mali. Vivyo hivyo kwa Ateba. Ateba sio tu kazi yake kufunga, lakini pia ana uwezo wa kuondoka na watu akawapunguza, akawapiga chenga tobo, akaenda akafunga. Kusema kweli, katika sehemu ambayo viongozi wetu wametutendea haki msimu huu ni usajili wa Ateba. Yeyote kiongozi wa Simba aliyehusika kwenye usajili wa Ateba, tunamwambia asante sana kwa kutuletea mali.
Nakumbuka Ateba kabla ya kuja ulisema nini?
Mashine ya kupatwa na jua,
Jua unaliona litapata.
jua limeshaanza kupatwa. Watu wanaishi gizani. Wao ukitaka kuuliza jua limepatwa ama halijapatwa, nenda kawaulize wale mabeki wa Azam FC waliopinduliwa kwenye 18 baba. Yaani kawapindua wakapitiliza, akaangalia akawewe bana.
Kaka.
Kapindua na kulia, kapiga na kushoto. Wewe unafikiri mchezaji wa kawaida huyu? Huyu hana mguu mmoja. Huyu anapindua wa anaweka huku.
Yeye anapindua wa?
Anaweka wa Ateba huyo baba. Watu wakapitiliza wa akaweka namna hii. Kaka Ateba.
Kaka umeenjoy leo.
Kusema kweli Simba hii inatia raha. Kwanza hii mechi lazima tukubali kwamba ni mechi kubwa na ina pressure kubwa, lakini wachezaji wetu wana uwezo wa kuifanya mechi kubwa kuwa nyepesi kwa sababu wanakimbia muda wote. Muda wote wapo kwenye runs, muda wote wanaotaka mpira, muda wote wanafanya pressing. Kwa mfano kama sio siku mbaya kwa Joshua Mutale, ile pressing walioifanya akawin mali akapiga ikapaa, manake tulikuwa tunamfunga nyingi. Sasa nini maana yake? Tazama ambavyo wanafanya pressing. Namna Simba inavyocheza, mna enjoy kwa dakika 90 zote.
Sawa. Mechi ya kwanza ya ligi mchezaji bora Che Malone Fondoh. Mechi ya pili ya ligi mchezaji bora Ahoua ambaye leo amekabidhiwa pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi pamoja na kocha Fadlu. Mechi ya leo nyingine ya ligi ya tatu mchezaji bora Musa Kamara Pimpini. Huko nyuma ulizungumza hizi tuzo tutachukua sana na tutachukua nyingi. Naona hiko kimeenda kutokea. Tuzungumze performance ya Musa Kamara, lakini pia tuzungumze hizi tuzo ambazo zimezidi kuja kwenye timu yetu.
Kwa kweli kwa wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania, watakapocheza na Simba Sports Club, wachezaji wote, hakuna timu yenye wachezaji bora kama, yani kabla ya mechi haijaanza, wachezaji wakishajipanga vile lineup ile, kabla mechi haijaanza, pale tu unaweza ukatoa mchezaji bora.
Pale bila kucheza.
Kabla mechi haijaanza, wachezaji wamejipanga tu hivi, pale unaweza kutoa mchezaji bora wa mechi kutoka Simba Sports Club, kwa sababu sisi tunamiliki wachezaji bora tupu. Umeelewa? Lakini yani iko hivi, Tanzania katika Timu zote 16 zenye wachezaji 30, 30 mara 16 wanapata kama pale kama 300 na hivi.
Kuelewa kaka.
Wachezaji wote 300. Hakuna timu inayomiliki wachezaji bora kama Simba Sports Club. Sisi wachezaji wetu wanastahili kupata tuzo ya mchezaji hata kabla mechi haijaanza, tayari pale wamesha kuonesha wao ni bora. Mechi ya tatu tunachukua tuzo ya mchezaji bora. Hii haiji bahati mbaya. Hii kuna kazi inayofanyika kubwa ya kutengeneza wachezaji hawa kuwa bora. Lakini kabla ya kupewa Spider Kamara kuwa mchezaji bora wa mechi, ungeweza kufikiria kwamba hii anaweza akapewa Ngoma tuzo, anaweza akachukua Ateba tuzo, anaweza akachukua Shabalala. You can point anyone kwamba anastahili kupata tuzo kwa sababu wote wamecheza bora, lakini wataalamu wakaona Kamara ndiyo bora zaidi ya wote katika mchezo wa leo. Kwa hiyo hiyo ndiyo desturi yetu Simba Sports Club. Tutaendelea kuchukua tuzo hizi kwa sababu tuna wachezaji bora na kwenye kila mechi wanaonyesha ubora wao.
Tumalize semaji, ratiba nzima ya timu ikoje kutoka hapa Zanzibar visiwani na hiko ambacho kipo mbele yetu?
Kwanza kabla ya ratiba, lazima tuwashukuru mashabiki wa Simba kutoka hapa visiwani Zanzibar, namna ambavyo wameipokea timu yao, namna ambavyo wameilinda, wameitunza. Imefanya kazi kubwa baba kuipigania na kuidhibiti Simba dhidi ya maharamia. Fanyika kazi kubwa sana na tunamshukuru Mungu tumeishi salama salmin hapa visiwani Zanzibar. Kusema kweli Wazanzibari saluti kwao, wameipigania pakubwa sana Simba yao. Na ndio maana tukasema kusema kweli Azam wanatupeleka Zanzibar, maana yake wamechagua kuzikiwa Zanzibar. Hakuna namna yeyote wangeweza kutoka salama visiwani Zanzibar. This is our home. Hapa ni nyumbani kwetu na mcheza kwao hutunzwa. Na ni kama kifo tu, hakikimbiliki my brother, hakikimbiliki. Unaweza ukakimbia kutoka Dar kuja, ukifika hapa ndo unamkuta Israeli anakwambia, unajua nilipangiwa nikutolee roho hapa. Kwa hiyo haukukimbia bali umekifuata kifo. Kwa hiyo Azam alifuata mazishi yake New Amaan Complex na tumemzika mzima mzima akiwa hai bila huruma. Hiyo ndiyo Simba Sports Club. Lakini kazi kubwa imefanywa na Wazanzibari, kwa kweli tunawapongeza na kuwashukuru, na wasiache, mapambano bado yanaendelea, waendelee kuipigania Simba yao, na wanasimba tuendelee na umoja na mshikamano huu tuliokuwa nao. Katika nyakati ambazo wanasimba tumesimama imara kwenye umoja, basi ni nyakati kama hizi. Kama ulibahatika kuangalia jukwaani, jukwaa limejaa viongozi wa Simba Sports Club waliopo madarakani, kwa maana active leaders, wajumbe wa bodi ya kurugenzi na viongozi wengine waandamizi wa Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba Simba hivi sasa inasimama kama taasisi moja imara madhubuti kweli kweli. Kwa hiyo tumesimama imara, tumemgonga Azam bao safi kabisa. Tunawashukuru Wazanzibari kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Sasa ni kazi ya wagogo wa Dodoma kwenda kuipigania Simba yao. Kikosi kinataraji kuondoka siku ya Ijumaa majira ya saa 6:30 mchana Zanzibar. Tutaondoka Zanzibar Ijumaa saa 6:30 mchana. Nichukue nafasi hii kuwatangazia wanasimba wote waliopo hapa visiwani Zanzibar ya kwamba tutaondoka Ijumaa saa 6:30 mchana kurejea Dar es Salaam tukiwa na ushindi wetu, na tutapanda boti ya wale tuliowafunga. Yes, Azam FC. Tutapanda boti yao ili tuendelee kuwang'onga sawa sawa. Binafsi nilipanga kuondoka na meli na kuondoka na ndege kwa sababu bahari huwa inanisumbua hasa majira ya kurudi, lakini nimesema wacha nikafie kwenye boti. Bahari nchefue, lakini lazima nipande boti yao Tuendelee kushangilia ushindi huu ambao tumeupata Simba Sports Club. Tukifika Dar es Salaam itakuwa ni mapumziko na moja kwa moja kambini, na kesho Jumamosi tutaondoka kuelekea Dodoma kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Semaji, tumalize japo si kwa umuhimu. Kuna video mbili zina trend. Kuna hii ya kwanza.
Yeah.
Watu wanasema ni wewe huyu, umeiona hii? Umeiona hii kaka?
Umeiona?
Uoneshe watu labda waangalie. Inawezekana labda hawajaona. Ni wewe huyu kaka.
Ni kweli nina furaha, lakini siwezi kukata maono namna hiyo.
Kama hivi. Unajua kwa nini watu wanakufananisha na wewe? Hiyo kanzu, hiyo miondoko, hizo mbwembwe hizo.
Kanzu, mbwembwe hizo, begi hilo la Sandaland.
Begi hilo la Sandaland. Mlingo ndio kapost.
Mlingo mtumuni.
Mlingo mtumuni. Umeiona hiyo?
Nina furaha, lakini siwezi
Sawa. Ngoja nitakuuliza swali langu lingine. Ondoka hapo. Hiyo je?
Ina nimeiona.
Hiyo ndio umeiona hiyo? Umeiona vizuri hapo? Ipi imekufurahisha zaidi?
Inafurahisha.
Hiyo inafurahisha zaidi. Umo kuna hivyo vitu?
Siwezi mimi kucheza.
Kwa sababu hilo umesema na katika miuno, hiyo.
Huyu tena anacheza nini hiyo sijui.
Hiyo nini hiyo?
Komasava sijui.
Hiyo watu wabaya kaka. Hawa wachezaji ndo raha ya ushindi.
Lakini ndo raha. Ndo raha ya ushindi.
Na wewe umeenjoy bado kwa
Ana enjoy, na enjoy. Na mimi nimechukua video nimepost hiyo.
Umefurahia kabisa.
Tuna raha sana safari hii. Simba itatua kwa raha kaka.
Kaka Zanzibar wanavaa misuli, kwa nini usivae kesho wakati tunaondoka?
Nigonge msuli
Gonga msuli na jezi kesho.
Na msuli nao.
Hapa ndani upo?
Nao.
Unasubiri nini sasa kaka?
Nivae msuli
Kula msuli kesho na ili noge watu waone. Kabla tujaondoka hapa, tufanye interview nzuri au tupige picha nzuri ukiwa na msuli na jezi yako ya mnyama. Hiyo unasemaje?
Nitaifikiria. Kwa sababu wewe sio mshauri wangu.
Utaifikiria. Mimi sasa kaka.
Unaweza kuwa unanipoteza wewe.
Nakupoteza. Wanasemaje? Asante bwana.
Asante sana.